Yawezekana kwenye maisha unakutana na vitu ambavyo wakati fulani vinakufanya ukaamini ama wakati fulani vinakufanya usiamini kabisa na kuhisi kwamba huu ni mchezo tu wa kuigiza. Basi leo wacha nikukutanishe na jambo ambalo yawezekana litakushangaza, lakini ni lazima uliamini. Tumekuwa tukiona wanaume wakioa mwanamke zaidi ya mmoja na wakiishi nao vizuri bila kuwa na tatizo lolote. Na hii pia imeenda mbali hadi kwenye baadhi ya dini wanaamini na wanaruhusu kabisa wanaume kuoa mwanamke zaidi ya mmoja hadi wanne inafika. Lakini leo na kukutanisha na mwanamke ambaye ameamua kuolewa na wanaume wawili. Hili ni jambo ambalo kiukweli litakushangaza na litakushtua kweli kweli, lakini huu ndo ukweli wenyewe. Mwanamke huyu ametulia kwenye ndoa yake, hana shida, hana mme, ila ana wanaume. Sasa ungana nami ili uweze kumjua vizuri mwanamke huyu ilikuwaje na kwa nini ameamua kuolewa na wanaume wote wawili. Ni jambo la kushangaza, hata mimi pia lilinishangaza kweli kweli. Mwanamke huyu anaitwa Maria Josin. Huyu ni mwanamke kutoka Rwanda ambaye kwa sasa yupo kwenye ndoa ambayo inamaliza mwaka mmoja kama na nusu hivi. Maria ameshangaza watu wengi nchini Rwanda baada ya kuolewa na wanaume wawili na kuishi nao sehemu moja kabisa, yani nyumba moja bila kuwa na shida yoyote. Na ndoa yake Maria anasema ni ndoa yenye furaha kweli kweli. Lakini wanaume waliomwoa Maria, wanaume hawa ni mapacha, yani ni mapacha wa kufanana kweli kweli. Inawezekana ukashindwa kutofautisha hivi hata wakiwa mbele yako. Labda kitachokufanya uwatofautishe mapacha hawa, yawezekana wakibadilisha nguo, wakavaa nguo tofauti tofauti. Hicho ndo kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukaweza kuwatofautisha mapacha hawa. Yawezekana pia hili ni moja ama hii ni moja kati ya sababu iliyomfanya Maria kushindwa kujizuia, akaamua kukubali kuolewa na mapacha wawili wanaofanana kwa kila kitu. Maria anasema kwamba yeye alipendana na mwanaume mmoja, lakini alikuja kutahamaki. Alishangaa sana baada ya siku nyingine kukutana na mwanamume mwingine ambaye ndiye kaka yake wa mwanaume wa kwanza. Ni jambo ambalo lilimshangaza na wala hakuelewa. Alishindwa kutofautisha nani mpenzi wake na nani si mpenzi wake. Hili ni jambo ambalo lilimpa wakati mgumu sana Maria. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, Maria akajikuta sasa hana jinsi, kama moyo wake unawapenda wanaume wote wawili. Sasa atafanyaje? Mbona haoni tofauti iliyopo kwa mchumba wake wa kwanza na huyu kaka yake wa pili? Akaona basi isiwe kesi, wacha niwe nao wote wawili kwenye mahusiano. Ni jambo ambalo mwanzoni lilianza kama mzaha vile, kwa sababu hakuna aliamini na hakuna aliyelielewa kabisa, hususani wazazi. Wazazi hawakuwa tayari kabisa kuona watoto zao wakimwoa mwanamke mmoja, lakini walimpa uhuru Maria kwamba Maria achague anataka kuolewa na nani, hivyo hawezi kuolewa na wanaume wote wawili. Jambo la kustaajabisha na kushangaza, Maria alisema yeye yuko tayari kuolewa na wanaume wote wawili, hivyo wasiwe na shaka, kwa sababu wote anawapenda kwa kiwango sawa na kwa sababu pia hawezi kuwatofautisha. Na hili likawa ni jambo ambalo halina namna, yani haikuwa na jinsi kwa mapacha hawa wa kufanana, nao wakakubali kumwoa Maria. Sasa Maria ni mke wa wabwana wawili na wote wanaishi nyumba moja, wanalala kitanda kimoja, na amani imetawala ndani ya ndoa hii. Maisha yao hayana shida, ni maisha ambayo yako safi kabisa, ni yale tu maisha ya kawaida. Mwanaume mmoja kati ya hawa wawili mapacha, yeye alisomea ufundi umeme, masuala ya kutengeneza tengeneza vitu mbalimbali vya umeme, lakini kaka yake hakusomea jambo hilo na wala alikuwa hajui chochote kuhusiana na masuala ya umeme, kwa sababu watu hawa wanafanana sana. Basi mdogo wake Ambaye ndiye Doto aliamua kumfundisha kaka yake naye kuwa fundi. Sasa mabwana hao wote wawili ni mafundi, ni mafundi umeme, ni mafundi TV, ni mafundi radio. Yani hawa jamaa ni wataalamu sana pale Uganda. Yani hawa jamaa ni wataalamu sana pale Rwanda. Wanapiga kazi, lakini mke wao ndiye mmoja, wanaishi naye na hakuna shida. Na hadi hivi sasa hawana mtoto. Yawezekana mipango yao haijakaa sawa namna gani waweze kupata mtoto. Labda huko mbele utakuwa ni mtihani mkubwa kama wakija kubahatika kupata mtoto. Hivi mtoto atamwita nani baba na nani atamwita ba mkubwa, ama nani atamwita ba mdogo? Ni mtihani. Lakini ndoa ya watu hawa haina shida, haina taabu, na wamekuwa wakishirikiana kwa kila jambo, tena kwa 100%. Japo jambo hili limekuwa likiwashangaza watu wengi sana, na kwa sasa wameamua kulizoea, labda kwa wale watu wageni. Vipi wewe unayenisikiliza na kunitazama, uko tayari kuingia kwenye mahusiano ama uko tayari kuolewa na wanaume wawili na ukawa unaishi nao sehemu moja, nyumba moja, kitanda kimoja? Yawezekana kwako itakuwa ni ngumu sana, lakini Maria mwanamke mwenzio kakubaliana nalo jambo hili. Sasa Maria yupo kwenye ndoa ya mabwana wawili. Ingekukuta wewe ungefanya nini? Na hivi karibuni nilishawahi kusikia habari fulani kutoka pale South Africa. Wanawake walisema kama wanaume wameweza kuishi na mwanamke zaidi ya mmoja, hivyo kwa nini sisi tushindwe kuishi na mwanaume zaidi ya mmoja ikiwa mtaani tuna michepuko ya kutosha kweli kweli? Na hili ni swali kwako wewe ambaye unanitazama. Kama umeweza kuwa na michepuko zaidi ya mitatu, hivyo unashindwaje kuwa na wanaume ambao watakuoa zaidi ya mmoja? Nitategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini usisahau kuendelea kuifuatilia chaneli yetu, kwa sababu hapa ndipo sehemu pekee tunapohabarishana na kupeana visa na mikasa mbalimbali vinavyotokea duniani. Asante. Hii tunaiita Bongo Leo.